Naam, hujambo na karibu tena ndugu mpenzi mtazamaji, ni kupasha yale ambayo yanajiri sasa hivi nchini Tanzania. Chama cha CCM kinachoongozwa na Samia Suluhu Hassan Ikulu Dodoma kimetoa tamko na onyo hili kali kwa viongozi wa dini nchini Tanzania kujihusisha na siasa.
Huja
Pia wametuma ujumbe huu mzito sasa hivi kwa viongozi wa dini wa Kikristo, Kikatoliki na Kiislamu. Mtazamaji, bonyeza alama like kisha bonyeza neno subscribe na alama kengele chini ya video hii. Kabla nikutaarifu ripoti hizi kwa kina na onyo hili, ni kuelezee kwa kina na kwa urefu zaidi. Tanzania imeingia kwenye mjadala mwingine mkali wa kitaifa kufuatia ujumbe mzito uliotolewa na chama tawala cha Mapinduzi CCM ambao umewatahadharisha na kuwaonya viongozi wa dini nchini Tanzania wanaojihusisha na siasa moja kwa moja. Onyo hili lililotolewa huku kukiwa na mvutano mkubwa wa kisiasa baada ya machafuko ya Oktoba mwaka 2025 sasa limezua hisia kutoka kwa sekta mbalimbali na kuibua maswali kuhusu uhusiano unaoendelea kati ya serikali, kanisa na misikiti.
Katikati
Katikati ya onyo hilo au ujumbe huo ni katibu wa kamati maalum ya itikadi na uenezi na mafunzo ya CCM Zanzibari, Hamisi Mbeto Hamisi, ambaye amesisitiza kwamba kuchanganya dini na siasa ni njia hatari ambayo inaweza kudhoofisha umoja wa Tanzania ambao umejivunia kwa muda mrefu. Akizungumza kwa niaba ya CCM kutoka makao makuu ya chama hicho Kisiwandui, Mbeto amesisitiza kuwa changamoto nyingi zinazoikabili nchi ya Tanzania leo kimsingi ni za kisiasa na hivyo zinahitaji ufumbuzi wa kisiasa kutoka kwa serikali na viongozi waliochaguliwa.
wa
Alisema kuwa taasisi za kidini zina jukumu muhimu la kijamii, lakini jukumu hilo lazima litekelezwe kwa wakati ufaao na inapobidi kwa ombi rasmi kutoka kwa mamlaka za serikali na sio kuingilia tu siasa kiholela. Kulingana naye, uingiliaji wa moja kwa moja wa viongozi wa kidini katika mijadala ya kisiasa unahatarisha kuvuruga mazungumzo ya kitaifa na kuleta mvutano usio wa lazima miongoni mwa wananchi na miongoni mwa dini. Katika maelezo yake, Mbeto alichora uwiano kati ya migogoro ya kidini inayotokea makanisani, misikitini, mahekalu na migogoro ya kisiasa katika ngazi za kitaifa. Alisisitiza kuwa inapotokea mifarakano ya kidini ndani ya maeneo ya ibada, wahusika wa kisiasa hawaingii kutatua. Kwa hiyo, kwa mantiki hiyo hiyo, viongozi wa dini wanapaswa kujiepusha na kuingia katika medani ya siasa. Alisisitiza kwamba changamoto za kisiasa za kitaifa zina taratibu zake, mahakama, mabunge, vyombo vya usalama na majukwaa ya kisiasa ambazo zimeandaliwa kuzishughulikia bila kuingiliwa na makasisi kutoka nje. Kiini cha ujumbe huu wa CCM leo ni onyo kali kuhusu kauli zilizotolewa na baadhi ya viongozi wa dini katika wiki za hivi karibuni ambazo chama hicho cha CCM kinaamini kuwa ni za uchochezi. Mbeto alionya kuwa kutoa matamko yenye hisia kali kutoka kwenye mimbari za makanisa na misikiti kunaweza kuleta wasiwasi wa umma na kuyumbisha jamii ambazo tayari zinapambana na mivutano ya baada ya uchaguzi.
Ali.
Alikumbusha taifa kuwa Tanzania inaye mkuu wa nchi anayetambuliwa kikatiba ambaye ni Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye alisema hajashindwa katika majukumu yake ya kuzitafutia ufumbuzi changamoto zinazojitokeza nchini. Onyo hilo kwa viongozi wa dini lililotolewa na CCM limetafsiriwa kwa kiasi kikubwa kuwa linaakisi msimamo wa Rais Samia Suluhu mwenyewe ambaye amekuwa akiwataka watendaji wa siasa, asasi za kiraia na viongozi wa dini kuwa watulivu wakati serikali ikikabiliana na machafuko yanayoendelea ya kisiasa. Aya 4 tofauti ndani ya mawasiliano yake ya hivi majuzi ya umma na ya faragha yameangazia hitaji la viongozi wa kidini kujizuia na kuepuka kuingiza maneno ya kisiasa katika maeneo matakatifu. Rais Samia Suluhu amedai kuwa dini ina jukumu la kuleta utulivu na kwamba jukumu hili linaathiriwa wakati makasisi, viongozi wa dini wanabadilisha mikusanyiko ya ibada kuwa mikutano ya kisiasa. Katika taarifa nyingine aliyoitoa mwanzoni mwa mwezi huu, Samia Suluhu alizungumza moja kwa moja na kundi la viongozi waandamizi wa dini na kuwakumbusha kuwa amani ya taifa ni tete na inapaswa kulindwa na taasisi zote ikiwemo za kidini. Alibainisha kuwa wakati wa mvutano ulioongezeka mwishoni mwa Oktoba, viongozi fulani wa kidini walitoa mahubiri ambayo yalitafsiriwa kama uhamasishaji wa kisiasa na kuchangia hali ya mgawanyiko. Samia Suluhu alitahadharisha kuwa matukio ya mara kwa mara ya aina hiyo Yanaweza kudhoofisha miongo kadhaa ya maelewano ya dini mbalimbali na kuleta hatari kwa usalama wa taifa. Chama cha CCM kikiongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan pia kimesisitiza kuwa utawala wa Samia Suluhu uko tayari kusikiliza viongozi wa kidini wakati wowote mwongozo wa kitaifa unapohitajika, lakini tu kupitia njia zilizoundwa na za rasmi zinazohakikisha utulivu, amani, kutopendelea na uwazi. Alionya kuwa kukwepa njia hizi na kuzungumza bila mpangilio kunaweza kuchochea hisia, wakati nchi inahitaji utulivu na amani na umakini wa kitaifa. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa walihitimisha kuwa maonyo haya ya CCM na ya Samia Suluhu yanaashiria juhudi zake pana za kurejesha udhibiti wa mazungumzo ya kitaifa na kuzuia taasisi yoyote, ikiwa ni pamoja na zile za kidini, kusiwe kimbunga cha msukosuko wa kisiasa. Idadi inayoongezeka ya waangalizi wanasema muda wa onyo la CCM sio bahati mbaya. Chama hicho kimekuwa kikijaribu kuimarisha utulivu na amani ya kisiasa kufuatia maandamano makubwa yaliyozuka Oktoba tarehe 29 baada ya matokeo na wakati wa uchaguzi. Maandamano hayo yalisababisha mapigano kati ya polisi na raia wa Tanzania, yakiacha majeruhi, mali yaliyoharibiwa na kutoaminiana na ripoti za mauaji. Katika muktadha huu, CCM inapenda sana kuzuia vichochezi vyovyote vya ziada, iwe vya kisiasa, kijamii au vya kidini, vinavyoweza kuchochea hisia za umma na kuzusha machafuko mengine. Huko Zanzibari, ambako historia ya mihemko ya kisiasa imekithiri pia, viongozi wa CCM wameeleza wasiwasi wao kuu kuwa hata kauli ndogo za kidini zinaweza kukua kwa kasi na kuwa makabiliano ya kisiasa. Wachunguzi wa mambo wanaamini kwamba ujumbe wa CCM kwa viongozi wa dini ni sehemu ya jitihada kubwa zaidi za kuweka mipaka ya kitaasisi itakayozuia majanga yajayo. Chama hicho cha CCM kinasisitiza kwamba matatizo ya kisiasa ya nchi lazima yashughulikiwe kupitia mifumo ya kisiasa na kwamba taasisi za kidini lazima zisiwe uwanja wa ujumbe wa vyama. Kama Mbeto alionya, kuruhusu mwingiliano huu kunaweza kulisukuma taifa katika kile alichokiita jangwa lenye giza na hatari, akimaanisha uwezekano wa mgawanyiko wa kijamii na machafuko yaliyoenea. Huku nchi ikiendelea kukabiliwa na hali ya sintofahamu, viongozi wa kidini sasa wanafikiria jinsi ya kujibu. Baadhi ya makasisi wameonyesha nia ya kutii wito wa CCM wa tahadhari, huku wengine wakisisitiza wajibu wao wa kimaadili wa kuzungumzia dhuluma. Huku mvutano ukiendelea kutanda baada ya machafuko ya Oktoba, jinsi taasisi za kidini zinavyojiweka katika wiki zijazo zitaangaliwa kwa karibu sana. Katika taifa zima, wananchi wanasalia kugawanyika kisiasa. Baadhi wanaamini CCM inalinda umoja wa kitaifa kwa kuwaonya viongozi wa dini, wengine wanafikiri chama cha CCM kinajaribu kuwanyamazisha sauti za ukosoaji wakati wa hali tete ya kisiasa. Hatua zinazofuata za serikali, hasa ushirikiano wa Rais Samia Suluhu na watendaji wa kisiasa na viongozi wa kidini, utaamua kwa kiasi kikubwa iwapo nchi ya Tanzania inaelekea kwenye maridhiano au mgawanyiko mkubwa zaidi. Katika siku zijazo, Tanzania itakabiliana na changamoto ya kusawazisha mamlaka ya kisiasa, uhuru wa raia na ushawishi wa kidini. Onyo hilo kutoka kwa CCM limeweka mwelekeo wa mazungumzo tata ya kitaifa ambayo yatachagiza sio tu uhusiano kati ya kanisa, msikiti na serikali, bali pia mwelekeo wa kisiasa wa muda mrefu wa nchi. Mtazamaji, je, maoni yako ni yapi kulingana na onyo ama ukosoaji huu wa CCM kwa viongozi wa kidini kuingilia siasa? Na kuacha uwanja huu wa comment section, bonyeza alama like, kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele, alafu gusa kiboksi hicho kwenye screen yako, kitakuelekeza katika taarifa zetu zaidi.